Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mazoezi yamefanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na baada ya hapo tunasema tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia kwa ajili ya mchezo wetu na Azam ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Na kitu kizuri ni kwamba mwalimu alipofika akaomba ratiba ya kuangalia mechi tatu za ambazo ziko mbele yetu, akapatiwa CD za timu ambazo tutacheza nazo jinsi zinavyocheza. Kwa hiyo akawa amewaona wapinzani. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata yale anayoandaa basi atakuwa anaandaa kulingana na kile alichokiona kwa wapinzani wetu hao ambao tunakwenda kukutana nao. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi hakuna majeruhi. Kwa hiyo ni uchaguzi wa mwalimu kuona amtumie nani na nani katika kikosi chake cha kesho, na ndio itakuwa kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo yeye atakuwa anaangalia katika wale aliowaona kwenye mazoezi nani na nani watamwezesha kupata ushindi.
Wape salam Kagera Sukari ambao muda mchache majira ya saa 10 za jioni wataingia hapa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo umeweza kumsikia mtaalam, namzungumzia Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Hapo nilizungumza naye jana kabla ya mchezo wenyewe siku hii ya leo, na kama ambavyo ameeleza kwamba hali ya kikosi ilivyo na namna ambavyo pia wamejipanga, wamehakikisha kwamba kikosi kiko vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kupambana kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo dhidi ya Kagera Sugar ambao wanakutana na Young Africans ambayo imetoka kujeruhiwa kwenye kombe la Mapinduzi. Sasa ukiachana na uwezo mkubwa ambao Young Africans walionyesha kwenye mchezo wa siku ya tarehe 4, huku wakitajwa baadhi ya wachezaji akiwemo striker Ivory Coast Yikpe Germain, unaambiwa yupo winga mwingine Mzambia Eric Katamba, huyu ni hatari na tayari benchi la ufundi la Yanga limepitisha jina lake ili asajiliwe ama aingie kwenye kikosi moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kukipiga Jangwani. Winga huyo ambaye aliwahi kuichezea Buildcon ya Zambia alitua nchini tangu juma moja lililopita kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio ili asajiliwe na timu hiyo kwenye usajili huu wa dirisha dogo la usajili ambalo linafungwa leo tarehe 15 saa 5 na dakika 59, ndo rasmi dirisha dogo la usajili litafungwa. Yanga mpaka sasa hivi tayari imefanya usajili chini ya udhamini wa kampuni ya GSM ambayo imefanikisha ama imehusika kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwasajili wachezaji watano ambao ni Haruna Niyonzima, Yikpe Germain, Ditram Nchimbi, Tarik Seif Kiakala, lakini pia yuko Adayuni Saleh Ahmad pamoja na mchezaji mpya ambaye amesajiliwa, mzungumzia Bernard Morrison ambaye ametokea DC Motema Pembe. Huyo ndiye mchezaji ambaye anatajwa pengine kwenye rada za Young Africans ndo atakuwa mchezaji wa mwisho kuweza kufunga dirisha la usajili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye benchi la ufundi la Young Africans, tayari Yanga chini ya kocha mpya wamekabidhi jina la winga huyo kwa mabosi wao GSM ambao tayari wanafanya mchakato wa kuweza kumaliza ishu hiyo ama swala hilo ambalo liko chini ya Young Africans, lakini pia ambao wanashirikiana kwa ukaribu zaidi na GSM. Mtoa taarifa anasema kuwa benchi la ufundi la timu hiyo limepitisha jina la winga huyo baada ya kuvutiwa na kiwango kikubwa ambacho amekionyesha kwenye michezo ya majaribio tangu ajiunge na timu hiyo kabla na baada ya kwenda visiwani Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Benchi la ufundi tayari limempitisha jina la huyo winga wa Zambia kwa ajili ya kusajiliwa. Mkataba wake utakuwa ni wa miaka 2. Hivyo kilichobaki ni GSM kufanya mchakato wa kukamilisha usajili wake ili asaini mkataba wa kuichezea Yanga, pia wakashughulikia vibali vyake vya kufanya kazi. Naizungumzia international transfer ambayo inatakiwa kutoka itakayomwezesha kucheza katika ligi ya hapo nyumbani. Benchi la ufundi tayari wenyewe wamevutiwa na kiwango cha mchezaji huyo ambacho amekionyesha akicheza nafasi zote za winga wa pembeni, yani namba 7 na 11, na amezungumza mtoa taarifa huyo alipokuwa akizungumzia kuhusiana na swala hilo. Lakini baada ya kutafutwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said na kuzungumzia hilo, amesema kwamba sisi ni kama wadhamini tunaofikisha usajili kwa kutoa fedha pekee. Masuala mengine yote yanayohusu majaribio na benchi la ufundi hivyo kama wao wamekubali uwezo wake basi hamna shida, tutahakikisha tuna msajili ama tuna kamilisha usajili wa mchezaji huyo. Ikumbukwe Young Africans leo inaingia dimbani kuweza kuumana na Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao unapigwa katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 za jioni, huku wachezaji wakitamba, lakini pia kwa uongozi mzima wa klabu ya soka Young Africans kupitia benchi la ufundi wakiamini kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na kile ambacho kinatajwa kwamba wamejiandaa vyema kwenye mazoezi ambayo waliyafanya ama mazoezi ambayo walikuwa wakiendelea nayo, ambayo kocha Mbelgiji mpya alisema kwamba atahakikisha kwamba anatenga juma moja ambayo ni sawa na siku ni sawa na saa 168 kwa ajili ya kuweza kukitazama kikosi chake, na tayari ameshakwisha kujiridhisha na kuweza kusuka kila ambacho anakitaka ama kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi imara zaidi kwenye mchezo ambao Young Africans wataucheza. Na mazoezi ya mwisho ya timu ya wananchi kabla ya kuvana na Kagera Sugar walifanya katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na mchezo utapigwa majira ya saa 10 kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Na kocha huyo aliyetinga ama aliyetua hapa nyumbani nchini Tanzania baada ya mchezo wa Young Africans na Mtibwa Sugar ambao ulikuwa upigwa katika dimba la Amani pale visiwani Zanzibar. Mbelgiji huyo ambaye anasema kwamba atatumia muda huo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa imara zaidi, na hii inaonyesha wazi kwa siku chache ambazo ametua ama amekaa na kikosi tayari ameshaanza kuona namna ambavyo kikosi hicho kinacheza kwa ushirikiano mkubwa na baadhi ya nyota ambao ameanza kuwataja akionekana kuvutiwa nao, akiwemo Mohamed Issa Mo Banka ambaye anatajwa pia miongoni mwa wachezaji ambao wameanza kumvutia kocha huyo mpya kikosini Young Africans. Sasa leo ndio leo, baada ya tambo zile za kumalizika ama tambo za Young Africans kushindwa kutamba kwenye kombe la Mapinduzi, na wakasema sasa nguvu zao wanazielekea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ndo leo, na tunachosubiri ni kuweza kuona filimbi ya mwamuzi itakapopulizwa kuashiria mchezo kuanza kati ya Young Africans ambao watakuwa wenyeji watawakaribisha Kagera Sugar. Tazama Young Africans kwenye michezo ya Kombe la Mapinduzi ambayo ilikuwa inachezwa pale visiwani Zanzibar, kwa namna ambavyo walikuwa wakicheza, walijaribu kuweza kutumia baadhi ya wachezaji ambao ni chaguo la pili ama kikosi B wenyewe wanasema hivyo, na wakashindwa kuweza kufanya vizuri kwenye michezo ambayo waliicheza. Sasa pia tutarajie mapinduzi ama mabadiliko makubwa ya kikosi kwa upande wa Young Africans, kwa sababu kocha ameanza kazi rasmi na tunatarajia kuweza kuona pia kikosi rasmi ambacho ataanza nacho ama atakachokitumia kwenye mchezo wa siku ya leo. Mchezo uliopita kuna baadhi ya nyota hatukuwashuhudia, na maanisha kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao Young Africans walitoka sare na Simba Sports Club ya mabao 2-2. Nyota kama Patrick Sibomana hatukumuona kabisa siku hiyo wala hakuingia kwenye mchezo huo, lakini kuna baadhi ya nyota ambao walishuhudiwa ama walipata nafasi ya kuweza kucheza, akiwemo nyota mpya wa kigeni, namzungumzia Yipe ambaye aliingia katika kipindi cha pili Lakini tulimshuhudia Haruna Niyonzima akianza kwenye mchezo ule uliopita. Adeyun Ahmad Saleh pia alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiunda kikosi ambacho kilishuka dimbani na kumenyana na Simba Sports Club. Lakini pia tuliona approach ya mchezo, namna ambavyo Charles Boniface Mkwasa Masa alivyoingia kwenye mchezo ule, na alikuwa na imani kabisa kwamba timu yake inaenda kupambana mbele ya timu ambayo inatajwa kuwa bora kwa sasa hivi kwa kulinganisha kikosi ambacho wanacho Young Africans, na wakati ambao walikuwa wameenda kukutana kwenye mchezo ule ni wakati ambao Young Africans imeingiza wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, ikiwemo wachezaji wa kigeni, lakini Simba Sports Club ikiwa ina wachezaji wengi ambao wamecheza kwa muda mrefu pamoja. Kwa hiyo Young Africans ilikuwa inaingia kwenye mchezo ule ama iliingia kwenye mchezo ule kwa tahadhari kubwa sana, na walikuwa hawaamini pengine kama wanaweza kupata matokeo, lakini walikuja kuambulia sare baada ya kuweza kupambana na kuonekana wao ndio walikuwa mashujaa kwenye mchezo ule, kwa sababu Simba walikuwa wakitajwa ama walikuwa wakiaminiwa kwamba wangeweza kuibuka na matokeo ya ushindi, lakini mambo yalikwenda tofauti kabisa kwenye mchezo huo. Sasa wanarejea kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ambayo tunasubiria kuweza kuona, lakini pia mabadiliko ya kikosi kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo nimezungumzia. Tunatarajia kuhusiana na hilo na baadhi ya nyota ambao mwalimu ataona ni vyema kuweza kuwatumia kulingana na ambavyo alivyoweza kuwaona mazoezini ama kwa namna ambavyo wamefanya mazoezi kwa pamoja, wanaweza akaona kwamba ni nani sasa anatakiwa kuweza kuanza kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Lakini kuaminisha kwamba niko karibu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kitakapokuwa kimetolewa ama watakapokuwa wameweka wazi kwamba ni nani atakayeanza kwa siku hii ya leo, basi nitahakikisha na kufahamisha hapa ama na kusogezea hapa kwa urahisi zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia tutafanya tathmini kwa kikosi cha Kagera Sugar ambao wanaoshindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu. Wameonyesha kwamba wako vizuri chini ya kocha Mecky Maxime ambaye alikuwa pia anatajwa kutua mitaa Twiga na Jangwani kuweza kuchukua nafasi ya kocha msaidizi. Kwa hiyo ni wana timu nzuri kwa kifupi, Kagera Sukari, na wanaweza wakatoa ushindani kwa Young Africans kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo. Kwa hiyo tarajie kuweza kupokea matokeo yote, matokeo ya ushindi kwa timu zote mbili, kwa maana ya kwamba mmoja lazima ataibuka na matokeo ya ushindi, lakini pia tarajie kuweza kupata matokeo ya timu yoyote kuweza kupoteza ama sare ya mabao ama suluhu ya bila kufungana kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo. Vyote hivyo vinategemewa vinaweza vikatokea kwenye mchezo. Yako ni yapi? Tunaweza tukazungumza hapa. Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukiweza kufahamu mengi ambayo yanachukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania.